Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia mchango wangu kwenye wizara hii muhimu kabisa, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambayo ndiyo inashughulika na kusukuma maendeleo ya wananchi wengi katika nchi yetu. Mheshimiwa, kabla sijaongea neno la shukurani na pongezi na sijaleta mchango wangu, nianze kwa kukumbusha kidogo. Mheshimiwa, kumekuwa na hoja zimekuwa zikitolewa na waheshimiwa wabunge hapa kwenye bunge letu, na wengine wameendelea kusema wanabeza hata baadhi ya mambo ambayo yamefanyika, na wengine wakitoa mfano kwamba miaka 50 leo inaenda na 8 bado tunazungumzia namna ya kujenga vyoo, kwamba labda vituo vya afya havijakamilika na vitu kama hivyo. Kwanza lazima watambue kwamba maendeleo ni mchakato, kuna hatua na hatua, lakini mahitaji yanabadilika kulingana na idadi ya watu. Wakati tunapata uhuru mwaka 61 tulikuwa na idadi ya Watanzania milioni takriban 9 hivi, na tukikumbuka wote leo tunakaribia Watanzania zaidi ya milioni 50. Maana yake ni kwamba lazima hata bajeti zetu zitabadilika kila mwaka kulingana na idadi ya watu. Kwa hili lazima kwanza waweke kumbukumbu sawasawa wakati wanakuja kuchangia, si swala la kuleta ushabiki kwenye mambo ya maisha ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo niseme nchi yetu ni kubwa, ina takriban kilomita za mraba 900,000. Ni nchi kubwa sana kuliko hata nchi yoyote hapa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo niombe tu wakati tunajadili hilo kama Watanzania, kama tuna nia njema wote, tuzungumze tukijielekeza hapa kwamba tunayo kazi kubwa kwa pamoja. Idadi ya watu tulionao lazima tuendane na namna ya kuwatengenezea mazingira ya kuwapatia huduma. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo ambayo nadhani ni vizuri sana yawekwe vizuri katika kumbukumbu zetu kwamba nchi yetu, viongozi wetu, awamu zote zimeendelea kujitahidi sana kuifanya nchi yetu iendelee kuwa na maendeleo ambayo leo tunajivunia. Mheshimiwa, baada ya kueleza maneno haya ya mwanzo, nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia uzima kuendelea kuwa hapa kwenye bunge lako tukufu. Lakini pili, nichukue nafasi hii kwa kweli kwa heshima kubwa kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hakika tumepata kiongozi ambaye ni mahiri, jasiri, ambaye ameamua kujitoa kwa ajili ya Watanzania kama anavyosema mwenyewe. Hili lote Watanzania tunajivunia, na kwa hakika hakuna mtu ambaye ana dhamira ya kweli na anamwogopa Mungu akasimama akasema eti Mheshimiwa Rais hajatimiza wajibu wake. Amefanya kazi nzuri, na sisi wote kama Watanzania tuendelee kumuunga mkono kwa ajili aendeleze kazi nzuri ambayo anaifanya na ambayo yeye mwenyewe amesema yuko tayari kwa ajili ya Watanzania. Lakini Mheshimiwa Rais anafanya kazi nzuri chini ya wasaidizi wake. Yuko makamu wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, amekuwa akizunguka sana kwenye nchi yetu kumsaidia Mheshimiwa Rais, tunampongeza sana. Lakini zaidi hapo tunampongeza sana Waziri Mkuu ambaye ni mratibu mkuu wa shughuli za serikali, lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Jafo na wasaidizi wake. Mnafanya kazi nzuri. Mheshimiwa Jafo, wewe mwenyewe binafsi mimi ni shahidi, nimekuwa mkuu wa wilaya kwenye maeneo yale, umekuwa ukinitembelea na kwa hakika umetutia hamasa, tunakupongeza sana, unafanya kazi nzuri, songa mbele kwa sababu Tanzania inahitaji viongozi vijana ambao wanaweza kuisimamia nchi yetu. Lakini manaibu wako wawili wazuri wanafanya kazi nzuri, Mheshimiwa Kandege pamoja na Mheshimiwa Waitara. Na Mheshimiwa Waitara, usichoke, kule Tarime pia ni sehemu ya mamlaka ya serikali za mitaa, nenda endelea kufanya kazi. Mheshimiwa, baada ya maneno haya ya shukrani, basi nieleze maneno machache sana kwenye eneo la utekelezaji. Wilaya yetu ya Ikungi ni halmashauri inafanya kazi nzuri, uratibu, tumeendelea kuona matunda ya yale yanayofanywa. Tumeendelea kupokea fedha, tumepokea takriban bilioni 3 katika kipindi hichi ambacho tunamaliza. Si fedha ndogo, ni fedha nyingi, Zimeendelea kuboresha vituo vya afya, zimeboresha barabara, zimeendelea na hivi tunavyoongea tumepata fedha kwa ajili ya hospitali ya wilaya ambayo kimsingi hili nitaka nimwombe Mheshimiwa Jafo, fedha zile tulizoomba bado hatujaletewa, tuanze ujenzi ule. Nikuombe sana milioni 300 zile tunaomba zije tuweze kuanza kujenga ofisi hospitali yetu ya wilaya iweze kuwahudumia wananchi wale. Lakini kwenye eneo la afya nikuombe sana, tumepata vituo viwili vya afya kwenye halmashauri yetu, Sepuka na Ihanja. Nikuombe sana, Waziri Mkuu alivyokuja mwaka jana tulimuomba kituo cha afya pale Ntundu ambacho nayo pia kumekuwa na changamoto ya huduma. Lakini zaidi niongeze kwenye eneo hili, tutakuwa na eneo la Isuna pamoja na kule Misugha, nako tunaomba tupatiwe vituo vya afya kusogeza huduma karibu za wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo wameongea maneno mengi, nikuombe sana, kuna eneo hili la watumishi. Mheshimiwa Naibu Spika, watumishi katika halmashauri yetu tunahitaji watumishi takriban tuna upungufu wa watumishi kama tunahitaji 3600, lakini tulionao ni 1900, kwa hiyo tuna upungufu wa karibia 1540. Inafanya kada ya elimu pamoja na afya tunashindwa kufanya kazi zetu vizuri kwa ajili ya wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, namuomba sana Mheshimiwa Waziri, basi unapokuja basi utuambie namna ambavyo tutaendelea kuboresha eneo hili. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na yote haya tumeendelea, Mheshimiwa Naibu Spika, kuendelea kusukuma swala la mapato na halmashauri yetu imeendelea kupata hati safi. Naomba nikuhakikishie kwamba sisi wabunge tutaendelea kuwaunga mkono watumishi walioko kwenye halmashauri yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba baada ya maneno hayo niunge mkono hoja 100% kwa ajili ya Watanzania ambao tunaenda kuongoza. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.